You are watching Van TV Media, your favorite channel.
Mr. Speaker, nashukuru kunipa nafasi niweze kuchangia.
Oda, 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 oda.
Mwanzo nimshukuru Rais wa Jamhuri ya Kenya Daktari William Samoei Ruto kwa kuweza kutambua wale walioweza kumweka kwa kiti akiwemo Aisha Jumwa, Moses Kuria kwa kuwapa kazi tena. Na sisi tunasema hiyo ndo serikali ambayo inajali maslahi ya wale ambao waliwatendea kazi. Nataka nirudi kwa mada, Mr. Speaker. Niseme ya kwamba kumbe hawa watu tuliwapa nafasi na hawako pamoja na sisi. Sisi tunashukuru, tunajua tuliwaita muje katika serikali yetu tukijua kwamba Raila hasimami 2027. Hiyo tunajua. Ruto ni mtu ambaye ana mahesabu. Na nyinyi ambao tumewapa kazi, tumewapa kazi kwa sababu tunajua mumesoma, munajua hesabu na hamna vibarua. Tukaamua kuwaleta kwa serikali msaidike. Kwa hivyo msiringe sana. Ya pili, nataka niongee hivi ya kwamba Gen Z ni wa Kenya, na kama kuna Gen Z ambao walipigania mabadiliko, hao ni watoto wetu na ni ndugu zetu na ni wa Kenya, na mtu hawezi kuchukua nafasi akasema labda hao eti Raila ni kwa sababu yake ndo amefahi, kwa sababu yake ndo sasa wametulia. Sisi tunasema ya kwamba majensi ni wa Kenya na kuna majensi tofauti. Kuna majensi ambao ni wa Rift Valley ambao hawaungi mkono tena fujo. Kuna majensi ambao watu wao wameingizwa kwa serikali wanaona wako katika heri, na kuna wale jamaa yangu ambao at least wanaona kama wametelekezwa, jamaa kutoka Kathonzweni na Ikanga. Mnaweza mkajaribu tu kama inawezekana, mnaweza mkajaribu alafu tuone kana kwamba itasaidika vipi, kwa sababu pia nanyi mko na majensi. Sisi majensi wa Kilifi tumesema kwa kauli moja, Aisha Jumwa amepewa kazi, hatuingii maandamano. Kilifi yote hatuendi. Ukienda wapi sasa hatuendi maandamano. Wale wa huko jaribuni na nyinyi. Niendelee kusema ya kwamba sisi hatufurahii watoto wetu wakikufa, kwa sababu wa vijana wanapokufa taifa linakosa nguvu. Kwa hivyo sisi hatuwasukumi waende kwa vita ili mpate minofu. Sasa hivi tunasikia eti na hawa jamaa wamepata eti mawaziri kwa sababu hiyo kiti msifurahie, hizo tumewapa sababu hamna vibarua. Hiyo ni kazi yetu, na mkifanya vibaya tutawaangalia. Kama hamtapitisha mambo mazuri kama hii Hustler Fund, pia mtakuwa mkipeana Wabaluya wa kwenu peke yake, tutawapokonya. Mr. Speaker, namalizia nikisema ya kwamba kuna petition zimewekwa eti Joho hafai. Basi kama Joho hafai, mbona Oparanya amezunguka na msichana wa miaka 15, mbona mwewe kipitishe mkasema na maadili mabaya? Pia hiyo mfanye hiyo pia. Mseme Oparanya pia hafai, anatembea na watoto wadogo. Joho ni waziri na atabaki waziri, atapatikana. Asante sana.